Bwana, jina lako
Hali gani mpenzi msikilizaji? Leo tunaanza mkasa mpya ama simulizi mpya kabisa ya kusisimua, inaenda kwa jina la Chumba cha Damu. Hii simulizi bwana imeandikwa naye Atuganile Mwakalile. Kama ulibahatika kusikiliza simulizi zake nyingi, unaweza kuwa unamuelewa vizuri mkono wake huyu dada. Lakini kabla tujaanza hii simulizi, mwandishi wetu alitamani kushare na sisi historia, na anatuambia hii simulizi ni story ya kweli kabisa. Kwanza kabisa anatoa shukurani kwanza, anasema kwanza kabisa namshukuru sana Mungu kwa kunipa pumzi, uhai na afya ya kuweza kufanya hiki nilichokifanya. Utakuwa nami Leila Mboya nikikuletea simulizi hii ya maisha kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kupatana nasi kwa nambari hiyo. Kitabu hiki cha Chumba cha Damu kimebeba simulizi ya kweli kabisa ambayo imewahi kutokea miaka ya nyuma iliyopita. Na katika simulizi hii unaweza kujifunza mambo mbalimbali yanayosababishwa na mwanadamu kutokana na tamaa za mali na mambo mengine yanasababishwa na visasi. Simulizi hii imebeba uchawi, wivu, tamaa, mapenzi, umasikini, utajiri, kudharauliwa, kuheshimiwa, kuumizwa na kuteswa. Yaani imebeba matukio yenye uhalisia kabisa. Sababu yenyewe ni simulizi ya uhalisia. Ila katika mambo yote yanayotupata tunatakiwa kukumbuka jambo kubwa moja tu ambalo ni Mungu yupo. Yaani tukumbuke Mungu katika mambo yote. Ibada ni muhimu sana katika maisha yetu. Haijalishi tunapitia katika vikwazo gani, ila tumweke Mungu kwanza. Hii simulizi ya Chumba cha Damu kwa mara ya kwanza kabisa ilinijia kwa njia ya ndoto. Sikuelewa kwa kweli ni kitu gani hiki mpaka pale nilipompata muhusika na akanisimulia kwa kifupi tu, kwani hakupenda kuongea mengi, ukizingatia yalikuwa yanamkumbusha machungu aliyopitia. Ila nilimuomba kuitoa kwenye jamii na yeye aliniruhusu. Ila alisema hana uwezo wa kusimulia ama kuandika wala kupanga matukio. Basi nikamwambia acha niandike kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, maana nimeshaipata katika ndoto. Na mpenzi msikilizaji, hebu twende tukasikilize dada Atuganile anataka kutuambia nini. Akatuambia basi nikakaa chini na kuandika kisa kizima. Ila nimepitia makwazo mbalimbali katika kuandika kisa hiki, maana kuna mahali nilikuwa nalia mwenyewe, tena nalia sana hadi naamua kukatisha kwanza au napunguza maneno ya maumivu. Kwa kweli ni simulizi ambayo binafsi imenigusa, sababu nilikuwa najiona kama mimi. Kuna binadamu wanapitia maisha ya mateso sana. Siku zote tuache Mungu aitwe Mungu. Mara nyingi nilikuwa nashikwa na ugonjwa wa ghafla tena usioeleweka. Naona shetani hakutaka nikamilishe kisa hiki. Ila kilipokamilika nilimpelekea mhusika akasoma. Tena alisoma huku analia na kuniuliza kama nimekaa katika fikra zake. Ila hapana, ni Mungu ametenda tu. Ni Mungu ametenda haya ili kupitia mimi watu waweze kupata ujumbe. Nashukuru sana kuifanikisha simulizi hii, na natumaini wengi itawagusa na kuwafanya wengi wabadilike na kuanza kumtumainia Mungu.
Jina lako limetukuka.
Anatuambia simulizi ya pili ni ya kweli kabisa ambayo imenitokea mimi mwenyewe, na nilipokuwa naandika ni machozi tu ndio alikuwa akinitoka. Ila Mungu ni mwema, kwani nimevuka hiyo mitihani na sasa nipo salama, ni mzima wa afya njema. Asante Mungu, Mungu ni mwema kwa upande wangu. Sasa nakukaribisha usikilize. Ni matumaini yangu utaburudika, lakini zaidi utajifunza. Simulizi hii imeandikwa na yeye Atuganile Mwakalile, inaitwa Chumba cha Damu na inaletwa kwako kwa njia ya sauti nami Leilati Mboya. Kwa sababu mhusika alitamani kusimulia, basi nami ninakuletea kwa njia ya sauti. Kwa sababu mhusika alitamani kuandika, basi Atuganile amekuandikia kwa kitabu. Haya, tuanze pamoja.
Jina lako limetukuka.
Nilikuwa kama nipo ndotoni, lakini huu ndio ukweli halisi wa maisha yangu yaliyojaa tabu, matatizo, shida, machungu na majonzi. La, kwa umri huu kuwachua wadogo zangu wawili ni walee mwenyewe, wakati hata mimi nahitaji kulelewa. Familia yangu duni, lakini bado imejaa matatizo yasiyoweza kutatulika. Naanza kuhisi Mungu ametutupa. Lakini watu husema kuwa Mungu hamtupi mja wake. Moyoni mwangu siamini kauli hiyo, ingawa najipa matumaini kuwa huenda ikawa kweli. Familia yetu, ukiwatoa wazazi wetu, tulikuwa watatu, mimi mwenyewe na wadogo zangu wawili. Familia yetu kila mara mbili kwa siku tunamshukuru sana Mungu. Hapo tupo na wazazi. Hebu jaribu kufikiria wakati hao wazazi hawapo ilikuwaje? Mpenzi msikilizaji, ilikuwa usiku wa manane. Nilikuwa nipo kati kati ya ndoto takatifu ya maisha. Mara nikasikia sauti ya mama ikilia. Nilishtuka ghafla na kutoka kwenye ile ndoto tamu ilikuwa ikinionyesha kuwa nipo kwenye jumba kubwa la kifahari, huku nikila raha ya maisha. Siamini kuwa hii ndoto iliniongopea, kwani niliposhtuka nilijikuta nimelala kwenye jamvi na mdogo wangu, kwani mwingine alilala na mama. Nilikimbia hadi alipokuwa analala mama na baba. Hapo ndipo nilipomkuta baba hajitambui, yasemekana alizidiwa. Kumbukumbu ya mwisho nakumbuka baba alisema tu anajisikia vibaya jioni ya siku hiyo, ila sikutegemea kama angezidiwa vile. Mama alikuwa akilia huku akisema, sijui nifanye nini, kwa nini mume wangu anakufa? Sikuelewa kabisa sentensi hiyo. Nilibaki nimeduaa tu, kwani ulikuwa ni usiku mkubwa sana, na pia sikuelewa cha kufanya kwa wakati huo. Basi mama aliniacha pale na baba, alafu yeye akaenda kuita majirani ili waweze kupata msaada. Mara baba akaniita na kuanza kusema huku akikatakata maneno, na jua nitakufa na kuacha kwenye matatizo, lakini vumilia, kwani hiyo ndo hali halisi ya maisha. Watunze wadogo zako. Kwa heri mwanangu. Alipomaliza neno hilo alijilaza, na nilipomwamsha kuitikia. Kwa kweli sikujielewa kabisa. Nilibaki kusema tu, baba, baba, usiniache. Lakini nilikuwa nimechelewa, kwani alikuwa baridi muda huo huo. Nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa. Nikamwacha baba pale na kwenda kumkimbilia mama. Kabla sijamfikia nilisikia sauti akipiga kelele, nakufa! Nilikimbilia mbio, ingawa kulikuwa na giza kuukuu. Nilimkuta mama amelala chini huku damu nyingi zikimtoka utosini. Nilimuita mama, mama, mama yangu. Mama aliongea kwa shida kama baba alivyokuwa akiongea na mimi mara ya mwisho. Mwanangu, nimeng'atwa na nyoka, amenimaliza mwanangu, itakuwa ndo mwisho wangu. Ulipangwa iwe hivi, watunze wadogo zako. Kwa heri mwanangu. Hiyo ndio ilikuwa kauli yake ya mwisho mama yangu. Alipomaliza tu kusema hivyo, alikaa kimya. Nilimuita lakini hakuitika. Nikabaki najiuliza tu, ni mkosi gani nilionao? Sikujielewa. Nimwache mama niende kwa baba au nifanye nini? Nikabaki nimeduaa tu. Kulipokucha watu wengi walijaa kwenye kibanda chetu, huku akitufariji na kusema Haya yote ni mapenzi ya Mungu, kwa hiyo tusisikitike sana. Watu hawa niliwaona kama vichaa. Nimehangaika mwenyewe peke yangu usiku kucha, alafu wazazi wangu hawapo tena, alafu wanasema nisisikitike. Unajua niliona wenda wazimu, mpenzi msikilizaji. Zilipita wiki 3 tukiwa ndani ya majonzi. Niliwaangalia wadogo zangu na kujiangalia mimi mwenyewe, machozi yalinitiririka. Mdogo wangu alikuwa mdogo sana, yeye ndo alonitia uchungu, maana miaka 3 tu ndio aloishi na wazazi, mengine yote yataishi na mimi. Kwa kweli nilisikitika sana. Nilimwangalia mdogo wangu anaitwa Peti mwenye miaka 6, bado uchungu ulinizidi. Nilipomtizama mwenye miaka 9, sikuelewa nitawaleaje hawa watoto, kwani hata mimi bado nilihitaji malezi ya hali ya juu. Nilikuwa bado mdogo sana kumlea mtu mwingine. Maisha yalikuwa magumu kwa kadri siku endayo kwa Mungu. Nilihisi nimeachwa kwenye mdomo wa mamba, anahitaji kunimeza. Baada ya mwezi alifika bibi yetu, alikuwa akiishi mbali sana na pale tulipokuwa tukiishi sisi. Alinichukua mimi na wadogo zangu, huku akiwashukuru majirani waliotulia kwa muda huo. Nilianza kuona maisha yakinishurutisha, kwani nilikuwa katika mazingira magumu kushinda ya nyumbani. Nilikaa kwa bibi mwaka mzima bila kwenda shule, bali kumsaidia shangazi katika shughuli za shamba. Bibi alisikitika, sema hakuwa na la kufanya. Mdogo wangu Peti ndio kabisa, hata dalili ya kwenda shule hakuwa nayo. Lakini siku moja alikuja mjomba na kumchukua Peti. Mjomba alidai kuwa anaenda kumsomesha na kumfanya awe na maisha mazuri. Nilifurahi sana kusikia hivyo. Tena nilimshukuru mjomba kwa moyo wake wa upendo. Baada ya siku kadhaa Peti aliondoka. Alikuja mama mdogo na kunichukua mimi ili nikaishi naye mjini. Kwa kweli nilifurahi sana. Tena furaha yangu ilikuwa si aina kifani, kwani ni rahisi kuwa ningesoma na kuwa na maisha mazuri hapo mbeleni. Niliondoka na mama mdogo na kumwacha Taya akilelewa na bibi, kwani bibi hakutaka Taya aondoke mikononi mwake. Nilipofika kwa mama mdogo, kwa kweli maisha yangu yalibadilika. Mimi nilikuwa kama mwanae wa kumzaa mwenyewe. Alinithamini kupita kiasi, akanipeleka shule ili niweze kuendelea na masomo yangu. Ilibidi nirudie darasa kutokana na kukaa nyumbani mwaka mzima. Niliishi maisha yaliyo na furaha na amani. Maisha hayo yalinifanya nihisi kuwa huenda hata mdogo wangu Peti naye aliishi maisha kama ya kwangu. Mama mdogo hakuwa na mtoto, kwa hiyo mimi nikawa kama mtoto wake. Na jirani zake wakaanza kumuita Mama Taya. Jina langu ni Tayana. Kwa hiyo mdogo wangu wa mwisho alipewa kifupi cha jina langu, Yana. Ndio maana mimi nilizoeleka kama Taya. Mama mdogo wangu alifurahia sana ile jina la Mama Taya, kwani aliweza kujihisi kuwa hata yeye ni mama kama wengine. Hasa pale nilipomuita mama, alifurahi sana kwa jinsi nilivyoishi na mama mdogo. Ni wazi kuwa nilijihisi naishi na mama yangu mzazi. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo siwezi kuisahau hata tarehe yake. Nilitoka shuleni nikiwa na furaha, kwani nilimaliza darasa la 5 na nilikuwa na ripoti mkononi ambayo najua wazi itaenda kumfurahisha mama yangu huyo. Nilifika karibu na nyumbani. Nilishangaa jinsi kulivyopoa. Wakati mama huwa haendi kazini siku ya Ijumaa, yeye huwa anadai ndio weekend yake inaanza. Nikashangaa kwa kuwa mama hupenda kuwasha redio tena kwa sauti kubwa, hata jirani zetu hujua kuwa siku hiyo Mama Taya hajaenda kazini.
Bwana, jina lako limetukuka